Trends, like, share, subscribe. Thank you.
Tanasha bwana amekuwa mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakipata heshima kubwa sana kutokana na vitu ambavyo yeye amekuwa akivifanya katika mziki wake. Tumeona tu siku kadhaa zilizopita jina la Bahati, ambapo ni msanii wa Kenya huyu hapa anayejulikana kwa jina la Bahati, ambapo aliweza kuachia ngoma yake inayojulikana kwa jina la Baby Bo, ambayo ngoma hiyo hapa ni nzuri sana na ikizungumzia mapenzi by the way. So tumeona baada ya kuachia ngoma hiyo hapo, ambayo Tanasha Donna Oketch tu dakika chache baada ya ngoma hiyo hapo kuachiwa, aliweza kuishia katika YouTube yake kuhakikisha kwamba anasapoti vijana wenzake na waweze kupata mafanikio. So unaweza kuona kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wana respect kubwa sana kwa kila msanii, lakini pia kwa kila mtu ambaye yeye amekuwa akimuona kabisa ana nidhamu katika kazi zake, lakini pia akiona kabisa ni mpambanaji kama ilivyokuwa yeye hapo. So unaweza kuona Tanasha Donna Oketch ni jinsi gani ambavyo amekuwa akifanya mambo yake kwa umakini, lakini pia kwa umahiri wa hali ya juu. So watu wengi hawajaweza kuamini kama mtu ambaye ana platform yake kama ile pale ya Tanasha Donna Oketch, ambayo platform kubwa kabisa, angeweza kusababisha yeye na kuweza kushare video ya Bahati, ambayo Bahati ameweza kuwa na Prezzo, ambayo ni ngoma ambayo inajulikana kwa jina la Baby Bo. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kila mmoja ameweza kukisifia na kila mmoja ameweza kuona kwamba Tanasha Donna Oketch kweli anahitajika kupewa respect kubwa sana kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Ni binadamu wachache sana ambao wangekuwa na moyo kama Tanasha Donna Oketch wa kuweza kufanya kitu ambacho mtu yoyote asingeweza kuamini kama kweli angeweza kukifanya, lakini definitely Tanasha Donna Oketch anaonekana kufanya na anaonekana yeye hana roho ya kutu, na ndio maana akiamua kufanya kitu basi angefanya tu kwa kiroho safi bila kujali mtu gani anasema kitu gani wala mtu gani anasema nini. So hiyo hapo ndio heshima kubwa sana ambayo amekuwa nayo Tanasha Donna Oketch, na Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao ni lazima wapewe respect kubwa sana kutokana na vitu ambavyo yeye amekuwa akivifanya. So bwana, shout out kwa Tanasha Donna Oketch kutokana na respect ambayo amekuwa akitoa sana kwa wasanii wenzake. Mtu yoyote yule lazima angeweza tu kukubali kile kitu ambacho mimi nimekuwa nikimwambia kutokana na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao kusema za ukweli wamekuwa wakijirespect, lakini pia amekuwa akifanya vitu vikubwa sana ambavyo mtu yoyote yule asingezani wala isingekuwa rahisi sana kwake kuvifanya, lakini Tanasha Donna Oketch kwake imekuwa simple kwa sababu amekuwa na roho ya vile ama ya ile kitu kufanya na ile kitu kusaidia wenzake. So bwana, tunaona ile support ya Tanasha Donna Oketch kwa wasanii wenzake ni kubwa sana kuliko maelezo, na hii inaitwa love. So ukisha kuwa na love kwa wasanii wenzako inakuwa rahisi sana hata wewe pia kuweza kusapotiwa na wenzako. Na hii hapa tunaona kabisa ni kama vile Tanasha Donna Oketch kila kitu hutoka moyoni mwake, na ndio maana huwa kinamsaidia sana kuweza kwenda mbali katika kazi zake. Whatever the case, Tanasha Donna Oketch hata ukamzungumzia vipi, lakini ameonyesha nidhamu kubwa sana, lakini pia ameonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na tabia za kuvutia sana. So Bahati ametoa nyimbo yake hiyo hapo inajulikana kwa jina la Baby Bo, ambapo ni Bahati na Prezzo, lakini Tanasha Donna Oketch akaweza kuipatia sharap kubwa sana, akaweza kuisapoti na kila mtu kusema za ukweli akapenda sana na aka appreciate kwa kile kitu ambacho ameweza kukifanya Tanasha Donna Oketch. So bwana, Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao yeye mwenyewe huji appreciate mwenyewe, lakini pia anapokuwa na vitu vyake vyovyote basi huamua tu kufanya vile vitu ambavyo yeye anaona kabisa vitampa vibe, na ndio maana ukaona kabisa anakuambia On my own vibe and no soul I wanna be like. Bana, ndivyo iko hivyo hapo. Hakuna mtu yote ambaye ataweza kukupa raha zaidi yako wewe mwenyewe, na ukiamua kujikubali basi jikubali wewe mwenyewe. Hakuna mtu yote ambaye anaweza akaja kukuambia bana Tanasha Donna kuwa na vibe, hapana. Na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimsaidia sana Tanasha Donna Oketch katika maisha yake, kwa sababu anaamini kabisa mtu wa kwanza kujipenda basi ni yeye mwenyewe, na ndio maana Tanasha Donna Oketch amekuwa akijipenda sana on one way or another. So kitu hiko hapo ni kitu cha kujivunia sana na ni kitu kikubwa sana ambacho amekuwa akijifanyia Tanasha Donna Oketch, na ukifanya hivyo hapo basi always utakuwa hauna stress katika maisha yako. Siku zote hatua ambazo amekuwa akizifanya Tanasha Donna Oketch katika mziki wake, katika kila kitu ambacho amekuwa akikifanya, basi kimekuwa kikimpa heshima kubwa sana, lakini pia amekuwa akiaminika na platform mbalimbali na watu wengi wakiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch mafanikio yake yatakuja kuwa makubwa sana, kwa sababu kitendo cha EA Wave, East Africa Wave, Apple Music na kuweza kuingia East Africa basi kimekuwa pia na chachu yake, lakini pia kuweza kusapoti wasanii wengi sana kama vile ambavyo tunamuona Tanasha Donna Oketch akiingiza kazi zake kama hivyo ambavyo tumeona ameingiza kazi yake hiyo hapo ya Calypso na ambayo amekuwa akimshirikisha Khaligraph Jones. So unaweza kuona hatua nyingi sana ambazo anaendelea nazo Tanasha Donna Oketch, ni kitu kikubwa sana ambacho anaendelea kukifanya, na kitu hicho hapo kitazidi kumpa heshima kubwa sana, na kila mmoja atazidi kuendelea kumwamini Tanasha Donna Oketch kwa kile kitu ambacho amekuwa akikifanya siku zote. All in all bana, Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao ni mapiskali sana na ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakipendeza sana kwa kila kitu. Na Tanasha Donna Oketch bana, style zake za kukaa unaweza kuona kabisa zimekuwa zikivutia sana watu wengi na zimekuwa romantic sana, na kila mmoja amekuwa akipenda sana vile ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akifanya. Whatever the case, watu wengi wamekuwa wakiongelea sana vitu vingi ambavyo Tanasha Donna Oketch vimekuwa vikihappen, na watu wengi wamekuwa hawaamini kabisa juu ya Tanasha Donna Oketch kuwa anaumizwa na kitu chochote, kwa sababu Tanasha Donna Oketch anaonekana kama vile ni moja kati ya wanawake ambao wako happy sana na ni moja kati ya wanawake ambao wako vizuri sana, na kila mmoja hilo amekuwa akilijua na akiliona ile physical, kwa sababu physically anaonekana Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao hawana matatizo yoyote. By the way, inside watu wengi wamekuwa hawaelewi, lakini amekuwa akijiachia sana na akionekana kabisa no stress. Ndugu mtazamaji wangu, maoni yako ni kitu kikubwa sana sana katika media yetu hii hapa, so tunakuomba uweze kudrop comment yako hapo chini na sisi pia tutaweza kurespond as soon as possible pindi tu ambapo tutaweza kuona, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.